My name is Teacher Sandraka.
Sandraka.
I teach the student of Nkubu Agriculture.
Yes.
And on this fateful day, nilikuwa nafunza wanafunzi wangu. Mi nawafunzanga about kilimo.
Kilimo.
Because you know in Kenya kilimo ndio inatupeleka mbali. So I was teaching my students.
Yes.
Yes, it is true the principal was battered by a concerned parent.
Yes, has been beaten.
Because now mtoto aliulizwa mtoto ako wapi? Akaulizwa tena mtoto wangu ako wapi? Vita ikaanza. Now I was teaching Form 4 South agriculture. I've taught agriculture in this school for around 18 years.
I wonder.
Yes. So I was teaching them this particular topic about how bulls mount other cows. You know, before a bull mount a cow, it has to fight other bulls in the area to take domain of the territory. And mine is just to echo what Mwalimu was just saying. So I was teaching them it is good. Ni vizuri sana yani kama ile ng'ombe ya ndume kupigana na ng'ombe zingine ndio waweze kukua na nini na territory so that they can mount it. Unfortunately or fortunately, as Teacher Mwende has just said, nikaona kwa dirisha tukasikia, "Unaletea nani? Unaletea nani? Unaletea nani?" Kidogo kidogo, "Where is my son?" The principal was trying to communicate to the parent. Alikuwa anamuongelesha na Kisungu. Now the parent alikuwa anataka kusikiza kwa sababu alikuwa anafikiria na downgrade. Mimi sisikii hizo maneno unaniambia. Kidogo kofi pa, ngumi pa. Come on. We were like, why is our principal getting beaten?
Amepigwa, amekula kichapo.
Yes.
Chapati.
Mine is just to echo what I've just said. Kwenda pale tukaona principal wetu atauawa. Me and Teacher Mwende, because we were the ones on the evening now. Tukafika hapo. Kufika hapo ule msasi akapiga somersault za nyuma ngapi?
Tatu.
Nne.
Nne.
Wewe unaweza fika hapo?
Hawezi karibia.
You know, as per the BOG, Board of Directors and Board of Parents or BOA, as we call them, there's a rule in the TSC yenye ina bar having a physical confrontation Between a parent and a student.
Parent.
Yeah. Kwa majina naitwa Ticha Mwende. Mi ni mwalimu wa historia kwa hii shule. Nimefanya kazi hii shule kwa miaka 8. Sandraka ni mwalimu ambaye nimepata huku kwa hii shule. Mine is just to echo what Mwalimu Sandraka has said. And hiyo siku mimi nilikuwa nafunza wanafunzi wangu wa Form 4 West about Cold War 1.
Yes.
Cold War. Yeah, sasa nikiwaelezea tukakuwa tunasikiliza. Mungu ni mwema, hiyo siku tulipata kupata hata kuona practically. Masababu hawangeelewa. So now my student, I don't expect anyone to fail hiyo mtihani wa Cold War juu walijionea.
Sasa hiyo
Sasa hiyo katika nyakati hizo za kufunza funza, nilisikia kwa dirisha, "Sandraka, nani unaletea?"
Oh yes, the confrontation ni the parent.
The parent.
Parent na principal.
Yes.
Nani kuletea mjinga amesema hivyo?
Nani unaletea?
Nani letea?
Nani unaletea? Nani unaletea wewe?
Amepigwa alafu.
Then we had the commotion in the school compound. People were like, "Who is this?"
Nikasikia kucheka kidogo kidogo. Ushaimandwa. Mimi ni kukumanda.
Kukumada.
Hey. Sasa sisi tukaenda kuchungulia. Lakini Sandraka
Ari principal igoria no cinka mena Tutemutethia.
tutemutethia. Aringilwa nthi kamwene Swahili.
Mnasema nini? Mnasema
Sasa kwa hiyo wakati mtu akaangushwa Chini.
chini.
Mtoto ako wapi? I'm not responsible.
Alafu
You are not responsible aje? Na mtoto yuko shuleni.
Na principal bona ametumana hiyo.
Ku. Lakini uwere ukiringwa ukiri.
Ari. Tutumba kuringwa ukiri.
Sasa Utiringwa ukiri.
Ewa, mnasema nini?
Now, what we are trying to say is, as teachers who are on either side of the parent or the principal, the principal, once a student is left in our hands, it is upon our mandate to make sure this Responsibility to make sure the student is safe.
It is our responsibility.
Now, this particular boy from 2 East, he was sent away to go and fetch some 352 mattresses because he was found sleeping during preps.
Kawe kuou.
Oh. Now the parent actually could not find the son at home. Yes. And now we as teachers now, there's also another thing about responsibility. The parent came to school and announced.
Alafu hiyo fimbo ni ya nini mnabeba?
Sasa umeona nani amemletea nani Ameletea mwingine?
No, fimbo. Nani ameletea mwingine? No, hizi fimbo, discipline is mandate in Nkubu school. Discipline is very mandate.
Mnanyoosha.
Actually, in the morning we wake up with around 500 canes. But now the boys are hard-handed. You beat them and they don't hear. Now we are going the colonial way. We beat, we beat.
Wanafunzi wanakasikizia.
Tunapiganga hadi tunahakikisha kala kamakamasi kamwisho kametoka.
Hakuna kuletea mwalimu.
Kara kaumaga mwisho.
Yeah.
Nani analetea mwalimu?
Nani analetea mwalimu? You know, these boys wanakula githeri hapa shule, then wanapata nguvu.
Ya kulala.
Some of them wako na gym, then wanakuja hapa.
Mwanafunzi ako na gym?
Yes, ni bahati sana as Nkubu family. We understand the parent. Mine is just to work on what mwalimu has said. We understand the parent and also we understand the principal. Sahi principal amefura.
Amefura.
Yes.
Amefura.
Amefura.
Kufura.
Na si vizuri. We pray that they come into a conclusion.
Mwalimu Sandraka, tumalizie.
Yes.
So wacha niwache na methali. Asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na mzazi ambaye amekasirika.
Haya, sasa huyu principal amefunzwa na mzazi ambaye amekasirika.
Nani analetea?
Because it's like we are going to another class. Eh? Also, me as I finish, I will finish with a saying from Vasco da Gama. In 1848, he said, "Mchovya asali hakosi mkuki ya nyuki kwa haga." Yes. Now we want to tell the people they come into a conclusion of what happened in the school, and we are very sorry as the teaching staff.
Asanteni.
Mwalimu Mwende.
Asanteni, asanteni.
Mugaga na upwa.
Mugaga na upwa ni umbwa.
Asanteni mwalimu.
Ari principal rakaria no sinka muno nawe.
Tukuruta
Interview inaendelea.
Oh, pole.
Sandraka Mithino Ntwara Twara Twara.